Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie watu wa Piny Owacho, Piny Owacho, Piny Owacho. Aya, ni leo ama si leo? Ni leo si leo? Si mimi nilikuwa hapa Piny Owacho mwaka moja na nusu iliyopita, si niliwaambia tutawajengea hospitali? Imeisha ama bado? Sikizeni ndugu zangu watu wa Piny Owacho, nyinyi mnajua niliwaeleza ya kwamba hii Kenya tunataka tuhakikishe ya kwamba mambo ya matibabu sio starehe ya watu matajiri. Tunataka matibabu iwe ni haki ya kila Mkenya. Nyinyi mnanielewa? Na ndio sababu mbali na kupanga yale mambo mengine mengi, mimi nimefurahi leo tumekuja kufungua hospitali ya Piny Owacho hapa, na sio hospitali peke yake, pia hapa ndani tumeweka equipment ya matibabu ya watu wetu wa hapa Piny Owacho, na vile vile tumekubaliana na gavana wenu ya kwamba TUWASA tutakuwa na wafanyikazi hapa na tutakuwa na madawa ya kutosha hapa hospitalini. Watu wa Uriri hoye! Uriri hoye! Si nilikuja hapa na mbunge wenu huyu Mark Nyamita na gavana wetu bwana Ayacko. Si tulikubaliana hii hospitali tumalize? Si imeisha? Sikizeni, mimi nimesema hivi, maneno ya matibabu bado kunakuwa na wananchi wengi walikuwa wanauza mali yao, wanauza shamba yao, wanauza ng'ombe zao ati kulipa gharama ya hospitali. Lakini sasa tumesema gharama ya hospitali ilipwe na serikali ya Kenya kupitia mpango wa SHA. Piny Owacho hoye! Sikizeni watu wangu wa Uriri, sikizeni watu wangu wa hapa Piny Owacho. Gharama ya hospitali kama unataka ilipwe na serikali ya Kenya, wewe ujiandikishe kwa SHA. Kujiandikisha kwa SHA ni bila malipo yoyote. Wewe bora umejiandikisha, ukuje hapa hospitalini, tutakutibu, tutakudunga sindano, tutakupatia dawa na utaenda nyumbani bila ya kulipishwa pesa yeyote. Nyinyi mnanielewa? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Sikizeni, kwa mwaka mmoja iliyopita, the last one year, serikali imetuma hapa Migori 2.4 billion shillings ya kutibu wananchi ambao wameenda katika hospitali zetu. Tunaelewana? Tuko pamoja? Vile vile, mbali na maneno ya SHA na maneno ya matibabu, pia tumesema hii Migori hatutaki tena Migori ibaki nyuma. Maneno ya barabara, tumewapatia barabara kilomita 250 mpya ya lami katika budget. Sikizeni bwana, katika budget yetu ya mwaka wa 2026 tuko na bilioni 4.5 ya barabara za hapa Migori, ikiwemo barabara yenu ya Stella kwenda pale Kogo. Hiyo barabara tayari tumeweka pesa, na barabara zingine nyingi kilomita 270 mpya ya lami hapa Migori tumeweka mambo ya pesa, na mimi nitarudi hapa tena mwezi wa 5 kuanzisha hizo barabara zote. Migori oye! Migori oye! Vile vile wakati nilikuwa hapa mliniambia ya kwamba watu wa Migori hawajapata stima ya kutosha makwao. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Niko hapa na waziri Opiyo Wandayi, tumepatia Migori 2.3 billion shillings ya kuunganisha wananchi manyumba 20,000 mpya hapa Migori mwaka huu wa 2026. Tuendelee ama tuendelee? Tumesema hivi, hii giza inatusumbua hapa Migori.
Mimi leo naenda kuanzisha mambo ya stima tena, kuongeza generation ya electricity hapa Homa Bay, ndio tuhakikishe ya kwamba kuna stima ya kutosha ya kufikisha kwa manyumba ya wananchi. Kwa hivyo watu wa Migori, mwaka huu nataka munisikize kwa makini. Tunaongeza nyumba 20,000 mpya tunaunganisha kwa stima. Na nimemwambia ndugu yangu Mheshimiwa Opiyo Wandayi, si namna hiyo? Si munajua sehemu hii ya Migori iliwachwa nyuma? Si munajua kulikuwa na ubaguzi hapo nyuma? Si munajua kulikuwa na mambo ya kubaguana hapo nyuma? Si munajua sehemu zingine zilisahaulika hapo nyuma? Nimemwambia Opiyo Wandayi, tigimi. Nimemwambia tigiwiyi atumie nini? Atumie nini? Atumie nini? Atumie wiyi. Ama namna gani watu wa Ama namna gani watu wa Migori? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Sikizeni watu wa Migori. Ile pesa tumeweka hii Migori kwa ile mpango ya affordable housing, tumeweka hapa bilioni 28, 28 billion shillings in Migori County, kujenga manyumba 8,000, kujenga masoko 23 na kujenga hostels ya vijana wetu wa vijana 8,000 in this Migori. There is no other administration that has put 28 billion shillings in one year in Migori County. Ni hii serikali ya broad base. Nyinyi mnanielewa? Sikizeni bwana. Si tulikubaliana na Raila Amolo Odinga baba, tukasema tuunge serikali ya broad base, ile ya kuunganisha Wakenya wote, tuondoe ubaguzi, tuondoe ukabila, tuondoe chuki, tuweke maendeleo kila sehemu ya Kenya. Na ndio sababu hiyo leo I can proudly say while I stand here in Migori that now Migori is in the equation of development of the Republic of Kenya, because we have agreed in the broad-based government, no part of Kenya is going to be left behind. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Watu wa Migori nawauliza, mnasema tuungane ama tutengane bwana? Tuungane, tushirikiane, tufanye kazi pamoja, tuondoe chuki, tuondoe ukabila, tumalize ubaguzi, sehemu yote ya Kenya isonge mbele. Wangapi wanasema tuungane jameni? Tuungane, tuungane, tuungane. Na ndio mimi nawauliza my friends, sawa sawa, mimi nawauliza kwa unyenyekevu, mimi nawauliza tushirikiane na tutembee safari hii pamoja. Na mimi nitakuwa hapa Migori. Nimekubaliana na watu wa Migori ya kwamba matatizo mumekuwa nayo hapa ya Lake Victoria, sasa tumeweka pesa ya serikali 9.5 billion shillings to unlock the full potential of the blue economy of Lake Victoria. Nyinyi mnanielewa? Tunajenga fish landing site 10 kutoka kule Busia mpaka hapa Migori.